Wassalatu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Hakika wakati sasa ni wa kumsikia babu yetu, mwanachuoni wetu, kiongozi wetu Sayyid Al-Allama Ahmad Ahmad Badawi, lakini amenitaka na mimi nitabaruku, nitazungumza kwa ulimi wake. Katika kasida tuliotolewa ni kasida yake moja ya mwisho, Rabbi salli ala alladhi yatalala nuruhu fi samai yamhu dhalala. Hii ni kasida lau kama utaipeleleza ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini ndani yake imetueleza mengi mazuri ya Kiislamu na yale ambayo kwamba alokuja nayo bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ikawa tamu zaidi kwa kuwa imetungwa. Wenye shairi wasema luzumu ma la yalzam, ameitunga ikawa kasida mzima imekoma la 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 mbili, yani yatalala, hilala, halala, jalala, bilala, la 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 mbili. Hizi katika shairi inaitwa luzumu ma la yalzam, na si rahisi mtu kutunga namna hiyo. Kisha na uzuri wenyewe ukapata mahadhi mazuri ya Alhabib As-Said Hussein Badawi, ikawa kasida ni tamu na mahadhi ni tamu na yaliyoko ndani ni tamu zaidi. Nitaeleza tu ubeti mmoja miwili kwa ajili tumpe nafasi. Pale aliposema salbilalan idh i'tala al-ka'bata al-gharraa yad'u mu'adhdhinan salbilalan hal min ad-dini unsuriyun wa dhulmun lan takuna aljawabu illa bilala. Hii tu ukiuchukua ubeti huu utaona namna gani Uislamu una mambo mazuri na Uislamu wa muheshimu yoyote. Akatwambia sal Bilala, muulizeni Bilal, Sayyidina Bilal ibn Rabah, idh i'tala al-Ka'bata al-gharraa, wakati alipopanda juu ya al-Kaaba, yad'u, alingania watu, muadhinan, hali ya kuadhini. Sal Bilala, muulize. Na hapa yeye mwenyewe hutueleza, ina maana mingi, sitaki kuyaeleza. Muulize Sayyidina Bilali pale alipopanda katika Al-Kaaba kuadhini. Bilali ni nani? Bilali alikuwa ni mtumwa. Bilali alikuwa akiteswa. Bilali alikuwa akidhulumiwa Maka. Leo wamekwenda kuftahi Maka, ishaftahiwa Maka, imefika wakati wa kuadhiniwa. Mtume amtafuta yule Bilali alikuwa hafai kutufu katika Al-Kaaba, yuko wapi? Yule Bilali alikuwa akidhulumiwa akipigwa, yuko wapi? Aitwa Bilali. Bilali atokea. Bilali alipotokea ambia haya, panda kwenye Al-Kaaba juu. Wale wote walikuwa wakikuona wewe humo, leo kaa juu lao. Sallu ala rasul. Wale wote walikuwa wakikudharau, leo wakuone wewe ni nani. Bilali akamwambia Rasulullah, nitapanda vipi ni juu? Mtume akamwambia nikanyaga mimi upande. Angalia akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako wengi pale, lakini ataka kutuonesha huyu ni Bilali huyu. Sayyidina Bilal akapanda kwenye Al-Kaaba na sauti yake nzuri yenye nguvu, akaanza kuadhini, na huku watu wote wakishtuka mwangalia, wote wako chini, alikuweko juu nani? Bilal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Makureshi wasoko Waislamu waangalia, huyu nani huyu? Man hadha? Akaambia huyu ni Bilal. Ama wajada Muhammadan ghaira hadha alghurab alaswad. Angalia chuki. Je, Muhammad hakumpata mtu ila huyu mweusi kumpandisha hapa tuadhinie? Je, Muhammad huangalia sura, huangalia moyo? Huangalia moyo wako. Ndio sal Bilalan. Na hapa ndio utaona hakuna ubaguzi katika dini. Hal min ad-dini unsuriyun wa dhulmun? Je, katika dini kuna unsuriyun na dhulmu? Hakuna. Mtume aliwakusanya makabila wote, akafanya nao kazi wote, akawasifu wote. Bal imekuja katika athar, Mtume asema as-subaqu arba'atun, ana sabiqul arabi wa Suhaibun sabiqur rum wa Salmanu sabiqul fursi wa Bilalun sabiqul habash. Walotangulia ni wanne. Wa kwanza ni mimi, yeye mwenyewe Mtume, sabiqul arab. Kisha akamtaja Suhaib sabiqul rum, kisha akamtaja Salman sabiqul fursi, kisha akamtaja Bilal sabiqul habash. Hawa ndio waliokaa mistari ya mbele, wakawa wako mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio babu yetu akatuambia, je, ukiyasoma haya na ukayarudia utasema kwa kweli katika dini kuna ukabila, kuna ujamaa, kuna ubaguzi? Hakuna. Afikae hufika, hata awe ni kabila gani. Hakuna kitu kikubwa kama swala. Huongoza nani swala? A'lamuna wa afqahuna, ndio mwenye kukaa mbele. Sayyidina Bilal ni katika alopata bahati kumwadhinia Mtume. Mtume alikuwa na waadhini wanne, alikuwa na Bilal na Saad al-Qarab na Amri bin Ummi Maktum na Abu Mahdhura. Hawa ndio muadhinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja na tarehe yao, lakini alikuwa sayyiduhum man? Bilal. Bilal ni yule Mtume alipokwenda Mi'raji alisikia viatu vya Bilali vikitembea peponi. Sayyidina Bilali alifungamana na Mtume daraja ya mwisho mwisho mpaka alipokufa Mtume. Mtume amekufa, Sayyidina Bilali akashindwa kuadhini, akashindwa kuadhini. Sayyidina Bilali asema, nitaadhini vipi na nikisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah na muona Muhammadi watoka yuaja, leo nitaadhini vipi? Akahama Bilali akenda Sham, akakaa Sham. Mida amuona Mtume katika usingizi, amwambia ma hadhihi ljafwa ya Bilal, Bilali, mboni umetutupa? Umuone Mtume akwambie mboni umetutupa. Bilali akasema wata tu. Amuona tena mara pili, amuona tena mara tatu. Sayyidina Bilal asema sina budi sasa, nimeshamuona mara tatu, hata nikamzuru Mtume. Aenda na moyo watetemeka, enda kwa bwana wake kipenzi chake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akafika mpaka Madina. Alipofika Madina akaenda katika kabri ya Mtume, fatamarraha, akajigagaza katika kabri ya Mtume, akaenda kumzuru Mtume na huku machozi yamtoka. Alipotoka pale akaambiwa, akafuatwa na kibaru sahaba, akaambia adhin lana kama kunta tuadhinu linabiyina, tuadhinie kama ulivyokuwa ukimwadhinia mtume wetu. Sema siwezi, siwezi kabisa, taadhini vipi mimi? Akakataa kabisa. Wakaona wamfuate Sayyidina al-Hasan na Hussein. Akaenda kwa Hasan na Hussein akamwambia, hebu enda kwa Bilali umwambie atuadhinie. Na hii kawaida, akija mtu mwenye sauti mzuri mtataka musikie sauti yake. Wale wakenda, walipokwenda wakamwambia, walimwambia nini?
Adhin lana kama kunta tuadhinu lijaddina sallallahu alaihi wasallam, tuadhinie kama ulivyokuwa ukimwadhinia babu yetu. Aliposikia jaddina hakuweza kupinga, akasema nitaadhini kwa vile nyinyi ndio mlokuja. Akapanda akaadhini Sayyidina Bilal. Alipofika ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akashindwa kuendelea. Huyu ndio Bilal, na ndio kasida hizi tunazotolewa zote zinao maana, hazitolewi tu. Ndio mzee wetu akatwambia, hal min ad-dini unsuriyun wa dhulmun lan takuna aljawabu illa jawabu, muulizeni Bilali, au jawabu litakuwa lala. Hakuna katika dini, na mwenye kufanya hayo si katika dini. Inshallah nimetabaruku kuzungumza na hii kasida, wallahi inao mafahimu makubwa na inao ulumi nyingi, yataka ielezwe na itafsiriwe. Mimi nimetabaruku tu mbele yake ili nipate baraka yake na madadi yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu atuwekee babu yetu, ampe umri uliokuwa wa kheri, ampambe duniani na akhera, kama alivyonawiri hapa anawiri na pengine, na siku zote uko kwenye nuru. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Inshallah.